Wewe mwanamke wewe, una akili vizuri wewe? Una akili vizuri?
Mama.
Una akili vizuri nakwambia? Eh?
Samehe mama.
Nilishakwambia nini? Nishakwambia chakula saa 2 kiwa kimeiva nimekula na nikalale. Sasa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3? Wanaongea saa 3 saa hizi? Saa 5 unaniambia saa 3?
Mama samehe.
Hivi wewe vuta ya mashavu yako, misikio niivute au nifanyeje wewe? Eh? Wewe sasa sikiliza. Nakwambia hivi kuanzia sasa saa 12 tu chakula kio kimeiva, nakula, naoga, naenda kulala. Umenielewa? Sasa ole wako. Takata ya mashavu yako. Uone. Mama Kando.
Be.
Hebu njoo hapa.
Nendeni ndani.
Hebu kaa chini hapa. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi una akili vizuri wewe?
Kwani uliza hivyo wewe?
Nakuuliza tena, una akili vizuri?
Ndio na.
Hiki kichwa chako wewe, hiki kichwa chako hiki. Wewe huna akili hata kidogo. Wewe kule tumeelewana vipi? Mbona nimewahi kufika mimi wewe hujafika?
Pitia kisimani. Basi unajua mwendo wa watoto.
Watoto? Nilishakwambia nikitema mate kabla hajakauka wewe umefika hapa. Sasa nimetema mara 3 yamekauka. Unafikiri kichwa chako kina akili kweli? Hivi unavyotegemea ili gongo kazi yake nini? Kazi yake nini? Ili gongo kazi yake ni nini nakuuliza? Nikusamehe? Sio kwa staili kama hii. Nimekuchoka. Nilishakwambia muda mwingi wewe hutaki kunielewa kwa nini? Au mpaka ndio mpaka ubutuwe ndio uelewe. Eh? Kwa nini? Wewe
Mungu samehe.
umezidi. Wewe kuwa wewe. Sasa huko. Nenda huko. Ngoja nikuonyeshe.
Leo umenikosea.
Mpumbavu wewe, mimi ndo tano mimi tano. Hapa sio kwako, kwangu mimi tano. Tano. Tano.
Umefikia hatua kunikojolea kweli?
Toka kwenda huko. Jinga wewe.
Nakupenda mume wangu, lakini imenibidi niondoke mbali na wewe, niepuke manyanyaso, vipigo na dharau kutoka kwako. Nimeamua kuondoka na Chiwilo, nimekuachia kando. Naomba umtunze, umlee. Sina mengi ya kuzungumza, ila nakutakia maisha mema.
Za saizi kama kawa.
Fresh.
Naona upo umetulia. Ngoja na mimi nitafute position langu.
Karibu.
Ndugu yangu, una chozi la simba?
Ipo.
Hebu niletee la buku ni boost kidogo.
Wewe. Wewe. Leta chabuku.
Hapo ndo size yake kabisa.
Karibu.
Asante ndugu yangu, tuvumiliane. Unajua nilikuwa nimekimbizwa huko. Kwa hiyo nikajikuta suruali zimeachia bila sababu.
Wewe. Nilikwambia nini kuhusiana na mavazi?
Uniambia nivae nguo fupi.
Au unataka watu wasije hapa? Unataka hiki kilabu sisi tunauza pombe wewe unaenda kwengine, si ndio?
Lakini
Hey. Ndani.
Chomba. Kwani wewe mpalianda?
Fanya mambo yako.
Haya basi. Ngoja niendelee kunywa japo kwa gongo yenyewe inanuka moshi.
Mimi nilikuita ili uje kunisaidia kazi yangu, lakini sasa wewe na wewe sijamuona hata mmoja.
Ujue wewe unazingua. Ujue mimi bwana kweli mkulima mzuri, lakini kwenye swala la kupanda nilipataga hasara, ndo mastaki tena. Hakuna kitu kigumu kupanda kama mlima.
Nyinyi kwenye kazi mnanikimbia, lakini kwenye kutumia mnataka tutumia wote. Huko si mnaninyonya tu.
Sasa wewe minyonyo yako inaning'inia hadharani, sasa sisi tufanyeje?
Ndio kauli yako naongea, ndio? Ndio kauli yako naongea.
Msiangalie manyonyo hapa, tunaangalia nani anayekunywa pombe nyingi.
Tunanyonya tu.
Kwanza mimi nataka nijue inagharimu shilingi ngapi?
Shilingi ngapi nini? Mnaniangusha. Nataka tufanye kazi shughuli pamoja.
Kwenye kutumia basi tuwe pamoja, eh? Sawa.
Subiri, mimi niko na TV.
Ah, basi kama
Toto mzuri, toto laini.
utajua wenyewe.
Malish, toto malish. Toto kanipenda kutoka moyo.
Wewe mwenyewe unajiona bosi, jina la utani tenenda wewe.
Ah. Kwa hiyo nishakunywa pombe unaanza kumletea dharau, si ndio? Basi. Basi. Utaona.
Sio utamu mtoto.
Sana.
Hapana, mpaka kidogo. Uweza kupiga? Unatumia? Ha? Anaona aibu mtoto mzuri kama huyu.
Oya, wewe, wewe, sikiliza.
Yeah.
Kama unampenda ongea naye taratibu.
Kupendana zamani siku hizi.
Ah, sasa maana napenda kama mnagombana. Gombana nini sasa?
Mtoto wa kidijitali huyu.
Wewe mbona umekimbia wateja?
Wananishikashika,
Wakikushikashika na kumong'onyoa.
lakini mimi sipendi.
Unataka watu wasio wanakuja kunywa hapa Afrika kilabu kinaongozwa nini?
Lakini mimi sipendi.
Wewe nitakuchoma moto. Nitakuunguza moto nakwambia. Unapowatenga wale watatuhama. Alafu hii biashara tunaifanya mimi ndio jicho langu pekee. Sasa hicho unachokifanya nitakuchoma moto. Nitakukanyaga. Sikia. Kama yule mwenye kofia. Yule tu anaonekana na hela kuliko wale wote. Jaribu kuwa karibu naye. Sawa? Akikushikashika sio tatizo.
Una roho.
Ya chungu kabisa.
Wewe Shubela, umeweka pombe gani leo bwana?
Oh, ulijua.
Mbona kama nani peleka peleka?
Mtoto Chiu amerudi. Mimi nilikwambia ndo Simba. Mtoto Chiu karudi. Laini laini kama mbuzi wa kafara.
Ujiteme sifa upiga kifua utapita.
Piga kidogo bwana wewe.
Ana mambo huyo bwana. Ona sasa ana mambo. Ana mambo.
Chiu wewe, Chiu mtoto mzuri mtamshinda nani?
Ongea tu mwenyewe katulia pembeni.
Kati yenu nani aliyosema nani?
Odi.
Oya.
Shikamoo.
Fresh.
Udada yupo?
Ndani.
Odi dada. Udada. Asante. Shikamoo. Muona hiyo?
Leo umeniletea mzigo.
Nauza huo.
Leo shilingi ngapi?
Eh. Hapa hii. Hela kibao.
Sasa uniambie la kibao shilingi ngapi? 2000?
Sasa je?
Ah, wewe 2000 kunini?
Unaona zile zinaitwaje hizo?
Fanyie buku bwana, sasa kuni gani nitakuletea?
Fanyie buku, fanyie buku, buku hizi.
Nakwambia leo nakupa buku lakini kesho ukija.
Ah.
Bali basi.
Right. Lete. Ah. Sasa. Hii. Sasa mbona hii?
Si buku hii.
Buku hii?
Sasa hii 500 na hii 500 si buku au?
Ah, mwisho sasa ile ya karatasi.
Karatasi usikalili.
Ah. Hujanidhulumu kweli.
Sio kudhulumu bwana wewe.
Ah, siku nyingine.
Haya.
Kesho mapema.
Haya, uje umesikia? Uletee kuni nzuri.
Haya.
Wewe mikuti yako bwana.
Kila mmoja na starehe yake.
Unalia mimi. Mimi au unalia muda mrefu kweli. Mimi kuchukua poa unajua. Mimi pombe vipi? Una buda la kunywa, kuna buda la leo. Hiyo hiyo.
Hiyo namba 1.
Namba 1 ya you. Sweet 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 sweet. Oh sweet. Oh sweet.
Hiyo sasa ya domo.
Sweet.
Ya kwetu original.
Oh. Oh, sema boy. Oh, hapa na mimi pombe nitakuya kuweka sana za kunywa ukoyo. Utakukwendea kufanyana mambo doro kitakukuta kitu kibaya ambacho kijawahi kutokea ndani ya maisha yako. Umeshindwa sogea pale, umemkumbuka babako, umeona nani? Umemkumbuka baba wa taifa. Ukaona hapa. Kivipi? Mimi pombe nini? Mungu, hali ya muda mrefu kweli.
Nakumbuka hadi mama wa taifa.
Shemeji kawai yote. Atomic hiyo. Ile alichokifanya amemchokoza Trump.
Shemeji kamwaga pombe.
Ndo nini sasa? Ndo nini? Shemeji kamchokoza Trump. Chokoza Trump. Ndio bahati zao.
Sasa mjeda, si umsaidie.
Hapo huo ugomvi wa kimba na nzi.
Haitaka kushuhudia damu.
Kwa nini umemwaga kwanza?
Mungu nisamehe bahati mbaya.
Bahati mbaya. Bahati mbaya unanitia hasara. Nakuuliza.
Hayo mawili.
Unajua hii pombe inakufanya wewe uwepo hapa.
Amuumba. Akamuumba.
Ha? Kama unashindwa kuifanya kazi yangu vizuri, nakutimua.
Kamuumba. Muumba upya. Kamuumba upya.
Unaelewa vizuri? Na pindi unaponitia hasara, huu ndo ulisi wangu. Na hii ndio kila kitu ambacho mimi nimeletewa na wazazi wangu ili mradi nikiendeleze.
Jamani, aya.
Ukiwa unatoka nje ya misingi yangu,
Anamuua. Anamuumba.
unapo
Anamuua. Kamuua. Sema Trump huyo. Unaona? Huyo ndo Trump mwenyewe from America.
Majeshi.
State hiyo.
Kwa hiyo pia, lakini tena wafanyia
State of
wewe lete pombe nyingine.
Wewe bwana wewe. Chiwilo.
Wewe bwana uko.
Wewe basi mimi hapa kila siku asubuhi nikiamka nafanya mazoezi, napiga push-up hivi. Kibao.
Wewe kabisa ufanye mazoezi.
Mimi hapa
Thubutu. 2.
2 20 hizi.
20.
Ndio. Push-up unapiga mimi hapa.
Sasa hivi
Shikamoo. Kauchuna.
Ulikuwa wapi?
nilienda hospitali.
Unajua kuna wateja wangapi wamekuja hapa na kupata huduma?
Huduma.
Unajua kuna nitia hasara kiasi gani? Hasara kubwa sana. Moja, umeondoka bila kuaga.
Waga.
Mbili, watu wamekuja hapa na kupata huduma, maana yake umenitia hasara. Tatu, hela umepata wapi ya kwenda hospitali?
Nimechukua kwenye kopo.
Wewe, hela umechukua wapi?
Kwenye kopo.
Nani kakwambia uchukue hela kwenye kopo? Ya, wewe umechukua hela kwenye kopo umemwambia nani? Uona ugonjwa wa kuchukua hela kwenye kopo wewe? Na kilichokufanya uende hospitali ni nini wewe? Unaumwa wewe? Wewe kwa nini unanitia hasara? Kwa nini unanitia hasara?
Sala.
Eh?
Sala.
Kwa nini unatia hasara? Wewe kwa nini unanitia hasara?
Mama. Napiga mwanamke. Napiga mwanamke.
Nakwambia hivi sawa? Wewe. Wewe. Unasikia? Kitendo cha kuchukua mali zangu, kitendo cha kuchukua hela yangu bila kunishirikisha, nitakuja kukupasua, nitakuja kukunyonga. Ngoja. Mimi kila ninachofanya na historia nacho. Kwa kifupi, unaona Libuti. Libuti alifahamu mzee baba. Kipindi hicho anapigana na mkoloni. So, mzee alipambana sana kwa sababu mimi mzee wangu si alikuwa mwamba. Au sio? Yaani hivi mimi ninavyovifanya hivi kwa mzee vilikuwa mara 10 kwa sababu mzee mwenyewe alikuwa anamuelewa. Ni watu wenyewe wanamuelewa hapa kama akiamua kukimukisha mzee anaharibu kweli. Umeelewa? Ili hapa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Unaona hii hapa risasi. Nipiga. Jengia.
Ah, kweli.
Haijaingia, waterproof. Ingia risasi.
Hapo imekubali.
Wewe risasi.
Baba yako tunamjua. Alikuwa mkubwa wa kijiji. Tunakujua vizuri. Fanya baba, fanya, fanya. Fanya baba, fanya.
Mwambieni ndugu yenu. Wewe. Vipi mbona tia tia huruma hapa? Unaona unaibaiba pombe za watu vipi?
Baba, ni leo tu nimekwama kidogo tu ndo maana nipo hivi.
Masikini huyu. Piga.
Bro, msaidie ndugu yetu bwana.
Naona kosaga hela kumbe.
Ni leo tu, sio siku zote, leo tu baba, leo tu baba yangu.
Chaka.
Basi.
Piga masikini.
Chiwilo. Chiwilo. Mletee chabuku mtu mfupi.
Bonge ya shati ana za mia mbovu.
Piga.
Alafu hii ya leo sio ya kitoto kitoto.
Wewe ya leo kali.
Tilie chabuku.
Tamu tu ya leo.
Shati mkubwa una hata mia mbovu.
Umeona na wale wakoloni wao kuna kitu walikuwa wanafanya tofauti. Wewe. Wewe unamwaga pombe? Wewe mbona unakuwa utulize akili yako wewe? Eh? Una akili sawa sawa kweli? Una akili wewe? Jo, jo, jo. Jo. Jo.
Anatama sasa.
Hivi wewe nitakwambia mara ngapi ili tuelewane? Eh? Nitakuja kukungoa masikio. Sawa? Weka pombe.
Kwa jitu sasa hivi.
Ah! We msukule wewe. We msukule wewe.
Achana naye mtoto wa mjeshi.
Utaua baba.
Mwanangu wewe una gundu.
Wewe una gundu.
Wewe. Acha mawengi. Kunywa pombe.
Ya kwanza imemwagika. Ya pili imemwagika. Alafu pesa hauna.
Ah. Niliishia wapi?
Nilishanamua.
Ah,
Nampiga busu.
Unaita huko, unaita. Lakini wapi watu hamuitikii? Kumbe upo huku. Huyu yupo. Nalia. Unajua Chiwilo eh? Hakuna dhambi kubwa kama mwanamke kudondosha chozi. Mtoto wa kike akimwaga machozi tu dunia nzima inalaanika. Lakini hilo watu wengi hawajui. Chozi la mwanamke linaweza kuilani dunia, lakini mwanamke anapotabasamu dunia nzima inakuwa na furaha na amani. Da, watu wengi sana wanaamini kwamba ukiwapiga kuwaadhibu watu ambao wamewakosea huenda ndio ikawa suluhu ya tatizo, lakini kumbe sio. Mtu unapomwadhibu na kumpiga unamsababishia kwamba awe na wasiwasi, wasiwasi ambao utamfanya kila muda huyo mtu atende kosa bila kukusudia. Kwa hiyo utakuwa unampiga anatenda kosa, unampiga anatenda kosa. Yaani sio kitu kizuri, kusema kweli, sio kitu kizuri. Mimi naumia sana nikimwona mtu analia. Ah, alafu ehe, nitaka kusahau fuata hela yangu.
Shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
Wewe si unigee yote.
Nakupa 1500.
Haya. Muongezeka leo.
Kwani uzipendi?
La, nitazipenda. Mimi sana sky. Jakaja yule mtu yule vile tu wewe una naye na nakupiga vile. Mimi ambaye sali naye sataniua. Bila usilie. Usilie. Chiwilo.
Pombe sijui kajiambia mtengenezaji. Wewe mama mtu. Mama Kajaga. Njoo chukua shilingi yako. Ongea, je, unaongea unajua?
Bora leo cha chumvi.
Njoo chukua shilingi yako. Ongea.
Ah, nipe hela yangu.
Dokta kabla via pombe ikiacha tu na
Kwa shilingi ngapi?
500.
Kwani 500 nini? Nipe chenji yangu.
Jamani,
Unauza pombe haramu? Unauza pombe haramu?
mimi siuzi pombe haramu.
Unauza gongo?
Mimi siuzi gongo.
Unataka kwenda jela?
Ah.
Wow, unataka kwenda jela?
Mimi sitaki kwenda jela.
Una hela? Una hela?
500.
Nini? Una hela?
Ngoja sasa nikupe 5,000.
Utakwenda jela. Unahesabu hela? Unahesabu hela? Wewe, unataka kwenda jela? Unataka kwenda jela? Ule wako uze tena gongo.
Chiwilo. Chiwilo.
Abe.
Mbona ufiki? Ah. Weka hesabu hapo. Vijana dawa nilikupa ngapi?
10.
Ni sawa sana shilingi ngapi?
Mgambo alipita leo kwa ataunikamata mimi nikampa hela kwa hiyo akachukua 25,000.
Wewe unasemaje? Hela kwanza shilingi ngapi? Yaani hizo habari unazoniletea hapo ujue mimi sikuelewi. Toba nisome. Hela shilingi ngapi?
Hiyo 4,500.
Na mimi nilikuachia maagizo gani? Nimekuachia dawa 10, sawa? Ndani kulikuwa na jeti mbili za gongo, sawa? Sasa na shilingi ngapi? Nakuuliza shilingi ngapi? Unaniambia habari za mgambo, mimi namjua mgambo. Alinikuta mimi mgambo. Tulikuwa na makubaliano na mgambo ya kulipa. Alipokuja mgambo, kwani uliniambia mimi kama kaja mgambo hapa nataka kulipwa na nini? Hiyo shilingi ngapi?
4,500.
Kivipi sasa? Hela yangu umepeleka wapi? Sawa. Hamna kitu. Utaniambia hela yangu umepeleka wapi? Sababu unajua siku zote mimi sipendi kufuga mbwa asiyewinda. Sawa. Wewe sawa na mbwa asiyewinda. Sio, umenielewa? Yaani tunapotezeana muda. Yaani inafikia kipindi nyumba itakuja kusambaratika afu mimi nitakuwa siambulii kitu. Afu wewe ndo unanifelisha.
Lakini mimi sijatumia hela, mgambo kaja ita kunikamata ndo nikampa.
Wewe umeanza wizi, si ndio?
Sijaiba hela.
Umeanza wizi na kuuliza pesa zangu napeleka wapi? Sawa. Alafu mimi ujue napona mali zangu na cha mali zangu ujue, alafu mtu unakuja kuleta habari za kiboya boya unapoteza bila misingi yoyote, ujue unakuwa unanivuruga. Sio, umenielewa? Umenielewa? Chiwilo, leo mimi nakufanyia kitu cha ajabu kishenzi, yani haki ya Mungu utanikumbuka. Maisha yako yote utanikumbuka, utakumbuka yangu. Kiwembe changu kiko wapi?
Ah, usinikate na wembe.
Umechomoa kiwembe umwe? Umetoa kiwembe umwe.
Ah, sijatoa.
Kiwembe mbwa wewe.
Simbili. Kwa umeamua kunifukuza. Sasa mimi nitaenda wapi? Kumbuka kwamba uliahidi kunisaidia. Lakini leo unanifukuza mimi kama mbwa. Kama kuna kitu nimekukosea basi naomba unisamehe Simbili. Lakini tambua mimi bado nakupenda, mimi sina pa kwenda kokote. Sasa mimi nitaenda wapi jamani? Naomba unisamehe kama kuna kitu nimekukosea. Simbili, ongea na mimi basi. Sawa. Naondoka, lakini tambua bado nakupenda. Kwaheri.
Chiwilo. Mbona umekaa hapa peke yako? Alafu na mabegi. Mabegi begi. Begi si moja.
Nimefukuzwa.
Hii? Yule jamaa kakufukuza?
Ndio.
Mama. Sasa wewe sasa unaenda wapi sasa?
Sijui ninapoenda, mimi nazunguka tu.
Kwani wewe ndugu zako wako wapi?
Mimi nilikuwa naishi na mamangu. Mama.
Wow.
Wow. Mama bwana. Sasa muda wote unaambia narudi sasa hivi.
Vipi? Wewe nilikoenda. Wewe unajua nilichokikuta?
Ulienda?
Umeivisha kwanza?
Nishapika kila kitu tayari.
Afadhali. Sasa basi, hakuna siku niliyofurahi kama siku ya leo mwanangu.
Mama.
Hey. Yaani nimekutana na mtu niliyepotezana naye takriban miaka hata 20.
20?
Eh.
Mtu gani huyo mama, niambie?
Oh, sitaki kujua kabisa.
Bwana. Mama niambie.
Alafu hatutokaa muda mrefu. Inatakiwa tusafiri kidogo.
Msafiri tena? Tunaenda wapi mama?
Kijijini.
Mama. Sasa tunaenda kijijini kwa nani?
Wewe usitaki kujua.
Mama. Sasa tunaenda lini?
Usitaki kujua tunaenda lini. Wewe jua tutafanya nini? Tutasafiri mwanangu.
Haya mama.
Ewa.
Hey, mama.
Habari.
Umefurahisha. Kwa hiyo nianze kujiandaa nini?
Anza kujiandaa mapema, lakini sasa hivi njaa inaniuma. Alete chakula tule.
Lakini kwa bahati mbaya mamangu alifariki na kuniacha mimi. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mbona umetoa begi langu nje?
Kwa sababu nilikuwa nimeingia naye mkataba ameshafariki.
Lakini mimi mtoto wako.
Sawa, lakini huko siku za nyuma namdai kodi ya karibu miezi 3 au 4 huko nyuma na sijalipwa. Sasa kuna haja gani hapo nikae? Nimekupa begi lako kapata hifadhi. Umeona? Na nimanga kuwekea hapa. Chukua begi lako wewe nenda.
Lakini mimi sina sehemu nyingine ya kwenda baba.
Hii nyumba inanisaidia mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi yani kama msaada nishatoa siku za nyuma tu. Mpaka usawa huu wewe chukua ili begi lako wewe nenda.
Baba nionee huruma. Mimi sina sehemu yoyote nyingine zaidi ya hapo.
Kama msaada kaombe kanisani huko. Kuna mapadri, kuna wachungaji. Nenda kaombe msaada. Hii sio sehemu msaada. Unaelewa sio? Hii sio sehemu ya msaada. Mimi msaada nishatoa sana mpaka mama kafika kufanyiki hapa. Tena ndio msaada gani? Begi lako umeikuta hilo hapo. Nishafanya hifadhi sana pa kutosha. Umeelewa sio? Unanielewa au unielewi? Nimekwambia nenda, usingezie enzi saizi hapa. Mimi nilikuwa natoka jasho hapa natengeneza hii nyumba, niko peke yangu. Hakuna msaada au kuchota maji au kuleta mchanga. Eti nisaidie, nikusaidie nini? Wakati mimi naweka tofali hapa, sijamuona mtu yote kuja kunisaidia. Hujabeba maji wala mchanga. Mjinga mmoja. Nenda huko. Pumbavu wewe. Laka laka mauti, pumbavu.
Kwa hiyo sikuwa na sehemu yoyote ya kwenda. Ndio kuzunguka zunguka.
Vipi, mbona mazingira haya? Wewe nani?
Naitwa Chiwilo.
Chiwilo? Ndo kidudu gani sasa?
Ndo jina langu.
Wewe ndo Chiwilo. Hapa vipi? Mbona hivi afu usielewi nini amiri jeshi niko ndani nimelala afu nakuteleki mazingira sikusomi vipi?
Mimi sina sehemu ya kwenda, ndio maana unaniona hapa.
Sasa wewe sasa nakuaje unalala sehemu za watu afu mimi amiri jeshi niko ndani nimelala huko taarifa sina. Sasa kimazingira ungevuta tunatamija au hapa naonekana sina maana nimekunyonga au vipi? Ha? Alafu kingine wewe unalala mazingira ya hapa kuna akina Apollo, unajua kina Jini Msela, wakina Katembo kama wanapita na kukuta hapo na kupiga kolabu. Asa umetoka wapi mpaka umekuja unatulia hapo? Wewe umetoka wapi? Ujue begi kubwa lile.
Nimetoka huko nimefukuzwa.
Da. Je, madem sometimes mazingira yao bwana. Poa, sio kesi. Sikia sasa kiuni, mimi nakusaidia kiuni ujue kibalia. Hapa mimi mjengo wa kwangu, kimazingira mimi haya yote mazingira yangu utawala au sio? Sasa kimazingira mimi nafanyaje? Nakupa hifadhi utulie. Au sio? Tulia, mimi niko mwenyewe tu. Mimi ya jeshi la mtu mmoja nini mambo yangu yanaenda kiuni. Nauza dawa hapa, nauza gongo, maisha yanaenda. Kimazingira wewe tulia humu, tutafute maisha na nini, tutengeneze mazingira. Tunauza gongo hapa, wanauza unaubana wana dawa hapa nini, afu maisha yanaenda au vipi? Unaonaje?
Sawa.
Mimi sikutongozi na kupa msaada ujue. Umenisoma? Kama unaona mimi nakuletea miayusho hapa mishale mirefu ujue amsha, afu utakutana na 360 huko nakurekebisha.
Sawa, niko tayari.
Tazama ndani mlango huu.
Kwa hiyo ndo nikawa naishi kwake.
Aha. Kuna kitu mimi nimekiona. Sasa nisikize kwa makini, sawa eh? Wewe hapo Chiwilo, ngoja nikwambie. Binadamu siku zote wanabadilika. Kwa hiyo kama binadamu anabadilika, anatakiwa awepo mtu wa kumbadilisha. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe usiondoke. Ukiondoka pengine huwezi kujua huko mwenyewe hapa anakufikiria, alikuwa anakujaribu. Kwa hiyo wewe cha kufanya uende pale ukamwombe msamaha yaishe, ila wewe ndo akumbadilisha yeye, atabadilika.
Hapana, siwezi kurudi mimi.
Twende, mimi nakupeleka.
Huwa huogopi?
Siogopi, mimi naogopa. Wewe muangalie sura, angalia. Mimi naogopa. Twende, mimi nakupeleka, mguu wako mguu wangu, akikugusa. Oh. Twende.
Sawa.
Ah, twende.
Wewe unafuata nini na uchizi mwenzio?
Chizi?
Ndio chizi.
Nani chizi?
Wewe na wewe wote machizi watupu.
Mimi chizi?
Ndio.
Uchizi sio muonekano. Uchizi ni tatizo la akili, lipo katikati ya ubongo. Hili swali lako sasa. Kati ya mwenye muonekano wa kichizi au mwenye matumizi mabaya ya akili, yupi chizi?
Mimi naona wote machizi watupu.
Sasa huyu tumweke pembeni. Mimi na wewe wote machizi.
Nani chizi?
Mimi na wewe.
Unaweza chizi. Unaweza chizi.
Wao tena hayo umewa.
Sina pa kwenda sehemu nyingine.
Sikia. Siku nyingine usirudie kuja na chizi mwenzio. Tengeneza mazingira kaka. Ya biashara.
We Mama Musa,
Nakuja.
Mapema sana leo.
leo mapema tu, mapema tu.
Karibuni.
Sisi ndo tushakaribia.
Ah,
Hivi ukiona sura hizi ujue nataka nini?
mimi najua mnachokitaka lakini mlete
Tachukua cha shilingi ngapi?
Mwambie.
Lete cha 5,000.
Hey, we, cha 5,000? Mji wote uone huu?
Basi lete cha buku.
Kwa kila mtu cha bukubuku, sio?
Bwana chimfumo.
Nani?
Kaka, kuna jambo nilikuwa nataka kidogo nikwambie. Siku nyingi nilikuwa natamani kukwambia.
Jambo gani?
Naogopa kaka.
Wewe sema ukofi
Unajua bwana, kuhusu huyu mhudumu wetu.
shemeji yako.
Shemeji. Sio kama sijui kama shemeji yangu, ila moyo. Kaka, moyo hutaki kukubali kama huyu ni shemeji.
Wewe acha kuzunguka kupiga piga vyenga wewe. Nyoka, nini tatizo?
Kaka, wewe mtu mzima.
Wewe unamtaka
Kaka, ushanielewa kaka. Kaka, moyo ushafanya yake kaka. Eh?
Sasa kwa nini usiseme siku zote usizungumze wewe unamtaka shemeji yako?
Aya. Kaka, maliza kona kaka. Tamani sana kaka. Maliza kabisa kona.
Una hela
Sio tatizo kabisa. Sema unataka shilingi ngapi? 20 tu.
20,000.
Yaani nitakuongeza zaidi ya hiyo.
Chiwilo. Chiwilo. Aka. Maliza hiyo, nitakuongezea ofa ya pili. Utaipata kesho kutwa ukiuza kuni zako. Na mama. Sikiliza, una moyo huyo amekuelewa, anataka ukamrudishe kwa msukuu tu. Sikiza, sikiza. Sawa, 20,000. Kwa hiyo hakikisha unaenda kama tunavyozungumza, pata pesa. Tu
Kweli kaka. Tayari eh?
20 yangu, 20,000 yangu.
Hamna tatizo kaka. Hamna tatizo. Hata kama kuna ya zaidi kaka.
Sawa. Dai. Piga pombe mpaka. We mpumbavu, unakimbia hela mahaya wewe. We, we tu na wewe. Wewe, wewe umefanya nini sasa? Wewe sasa hivi wewe usirudi mbavu. Utanipa 20,000 yangu kwani kumpapasa hata kidogo wewe.
Nini hapa? Wewe malaya jana tumekimbia wewe. Eh? Unajua umekimbia wewe, nimekosa ndefu kishenzi ujue 20,000 ujue ule tolo alikuwa anatoa. 20,000 ujue hasa umepata nini hapa?
Lakini mimi siwezi kulala na kila mwanaume. Mimi nakupenda wewe.
Mimi naangalia hela. Sawa. Mimi mazingira yangu naangalia hela. Sawa. Afu hizo habari unazoniletea wewe, mimi sikuelewi ujue. Sio, umenielewa? Hapa tumekaa hapa kwa makubaliano. Unapoisha makubaliano yangu unakuwa unanivuruga ujue. Haya, njoo, njoo, njoo. Alafu muda mwingine sawa, nakupangia kitu, jaribu kuingia kwenye plani ambazo mimi nakuwa nimezipanga. Unapokuwa unapindisha ujue makubaliano, unakuwa unatoka nje ya misingi. Alafu mwenyewe unajua mazingira yangu. Sio, umenielewa? Unaomba kitu kama unanielewa vizuri? Alafu mara ngapi nimeshakusii, mara ngapi nimeshakusii usicheze na mambo yangu, mara ngapi nakwambia. Eh?
Lakini mimi siwezi kulala na mwanaume mwingine. Mimi na mimba yako.
Wewe una mimba yangu mimi. Una mimba yangu mimi. Mimi nikwambia nataka kuzaa na mpumbavu kama wewe. Nizae na mpuuzi kama wewe. Kwa nini unatoka nje na misingi yangu? Wewe, we, we, ah, we.
Inatosha
We chizi. Haya haya kuhusu.
kwa leo, yananihusu.
Unamjua huyu?
Namjua tena, pengine hata unavyomjua wewe. Anaitwa Chiwilo Binti Tandu, na mimi ni kaka yake, naitwa Kandu bin Tandu.
Subiri. Kesho tunarudi kijijini dadangu. Sawa?
Lakini mimi sikufahamu nawezaje kuondoka na wewe.
Kama nilivyozungumza pale, mimi na wewe ni mtu na dada yake.
Tuko kivipi? Mamangu mimi mpaka anafariki hajawahi kuniambia kama na ndugu yoyote. Kwa hiyo mimi najua niko peke yangu. Mamangu kafariki, nimebaki mwenyewe. Hii ni picha yangu umeipata wapi?
Miaka 20 iliyopita tulikuwa tukiishi kijijini na wazazi wetu, lakini baba alikuwa akimpiga sana mama, kitendo ambacho kilisababisha mama atoroke kijijini na kuamua kuja mjini. Alikuchukua wewe na mimi akaniacha nikiwa na baba. Baba alijutia sana kwa makosa yake. Lakini Chiwilo dada yangu, baba alikuwa anawapenda sana. Mara nyingi alishawahi kuja Dar es Salaam kuwatafuta, lakini hakuwaona.
Mwanangu, nimejitahidi kumtafuta mama yako muda mrefu, lakini sijafanikiwa kumpata, lakini bado sijakata tamaa. Sasa nilikuwa nataka nifunge safari mwanangu, nataka nielekee mjini kuwatafuta tena.
Baba, lakini sikushauri kufanya hivyo, kwa sababu kama ulivyonielezea zamani kwamba wewe na mama mlitengana kwa sababu ulikuwa unampiga na kumnyanyasa. Kwa kweli kabisa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwenda huko sidhani kwamba kitakuwa sawa, ila naomba kazi unipe mimi baba, na mimi nitaenda mjini na nitawarejesha wote kwa pamoja
Hapana mwanangu, kwa sababu hujawahi kufika mjini na imani utapata tabu mwanangu sana.
baba. Lakini nadhani unanifahamu kwamba mimi ni kijana mjanja, lakini pia ni mwerevu sana, na mimi nitalifanikisha hili.
Sawa. Akandu, humu kuna anwani ya kufika alipo pamoja na picha ya dada yako.
Sawa baba,
Mimi nakuahidi kwamba nitalifanikisha hili na kwa 100% nitawaleta hapa kwa juhudi yoyote, kwa hali na mali babangu.
Shujaa yangu, nakutakia kila la heri.
Basi nikafunga safari mpaka mjini. Nilifika mpaka mahali mlipokuwa mnaishi.
Odi.
Nani?
Mimi.
Ha?
Eh?
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, baba.
Mimi naitwa Akandu. Natokea Njombe. Kuna maelekezo ambayo nilipewa nifike hapa nyumba hii. Kuna mama nilikuwa namuulizia. Anaitwa Mwanaidi.
Nani yako?
Mimi ni mwanao.
Mama yako. Kama ni mama yako amefariki. Na juzi juzi tu hapa.
Mama yangu mimi?
Si nimesema ndo mama yako amefariki.
Hapana, msubiri kwanza. Huyu naye ni mwanaye.
Na mimi namjua. Lakini huyu hafai hata kulumagia. Yaani mtaa wote huu kama hizo waume za watu, watoto wa watu, yani watoto wakichipukia makamo haya yeye ndio anakwenda nao. Yaani hafai, malaya wa kutupa. Na hivi sasa hivi yuko hapo hapo nani hapo Kiziza. Mtaa wa Nyamwezini katika wanapouza pombe chafu.
Yaani huyu naye anajua.
Yaani kama ni gari daladala, mtu wote anapanda, mwanafunzi, chizi.
Hiyo kiziza iko wapi?
Baada ya mtaa huu wa kwanza, wa pili unaofuata.
Kwa hiyo babangu yupo hai? Nahitaji kumuona babangu.
Sasa hivi Chiwilo, naomba unisamehe sana kwa yote niliyokutendea. Na leo nimegundua yale yote niliyokufanyia nilikuwa nakukosea sana. Lakini pia nimegundua wewe ndio mwanamke bora kwangu. Na wewe ndio mwanamke pekee yake uliweza kunivumilia kwa kipindi chote kigumu, pamoja na mateso, manyanyaso niliyokuonyesha, lakini bado ukanitupa. Ulizidi kuwa miongoni mwangu. Chiwilo, hakika mimi Chiwilo, Simbila wa mwanzo sio Simbila wa sasa. Hakika nimebadilika na nimefikia maamuzi haya baada ya kugundua umuhimu wako Chiwilo. Wewe ndo mwanamke pekee ulinivumilia kwenye kipindi kigumu, pamoja na manyanyaso na mateso yote niliyokupa, lakini bado kunitupa mkono. Ulibaki kuwa miongoni mwangu. Na vile vile wewe ndio furaha yangu, kwa sababu wanawake wote niliojaribu kuwa nao hapo nyuma hawakuweza kuvumilia kwa kipindi chochote. Na muda mwingine najifikiria labda huenda malezi yangu mabovu niliolelewa na wazee wangu, na ndio sababu ya mimi kunyanyasa wanawake. Lakini Chiwilo, leo nimeitambua thamani yako, nimeutambua uwepo wako Chiwilo. Naomba unisamehe.
Chiwilo, kisichobadilika asili tu ya mtu, lakini tabia inabadilika. Mtu anaweza kuwa na tabia mbaya akaja akawa na tabia nzuri. Kwa hiyo naona kwa jumla haina budi kumsamehe. Ukishakumbuka kosa lako, na mtu akifanya makosa, hamna zawadi nyingine unapaswa kupewa ila ni msamaha.
Na vile vile Chiwilo, nisingependa kukupoteza hali ya kuwa bado nakuhitaji. Naomba unisamehe.
Maisha ni fumbo, fumbo ambalo linahitaji akili na weledi ili kulitatua. Haijalishi nguo inachuja kiasi gani, lakini sio sababu ya kuitupa, maana inakustiri. Vipigo vilitenga familia, Ila makosa ni sehemu ya kujifunza. Tunajifunza kutokana na makosa, lakini tujifunze kusamehe pia, kwa maana hakuna mkamilifu.